Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika nyama ya mchanganyiko wa mboga mboga. Katika karai nimeweka olive oil kiasi. Baada ya hapo nimefuatia kuweka vitunguu maji, nimetumia viwili na nimetumia vile vitunguu vitamu vyeupe. Nitakaanga kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha nimeweka curry powder kijiko 1 kidogo cha chai, kitunguu saumu nimeweka kijiko 1 kidogo cha chai, na coriander powder nimeweka kijiko 1 kidogo cha chai. Nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana, na baada ya hapo nimeongezea karoti moja ambayo nimekatakata kwa mfumo huo wa urefu, yani kwa staili ya urefu urefu. Nitachanganya tena kidogo, na baada ya hapo nimeongezea Mama Sita sauce kijiko 1 kikubwa cha chakula. Kisha baada ya hapo nimechanganya tena kidogo kama hivyo, na wakati huu tayari nimeshachemsha nyama ya ng'ombe ambayo nimekatakata vipande vya kiasi kama hivyo, nitaweka humo ndani. Kisha nitachanganya tena vizuri, na wakati unachemsha nyama hakikisha unaweka chumvi pamoja na ndimu na spices nyingine ambazo utakuwa we mwenyewe unahitaji. Baada ya hapo nimechanganya vizuri na kisha nimeongezea viungo mchanganyiko. Hapo nimeweka oregano, nimeweka majani ya parsley, nimeweka mixed herbs, yani ni viungo ambavyo viko tayari vimeshachanganywa na ni vikavu. Nimeweka na thyme, na kisha baada ya hapo nitaweka na paprika ya unga kama hivyo. Unakuwa unaweka kijiko 1 kimoja kidogo cha chai, ama unaweza kuweka spices nyingine ambazo mwenyewe utakuwa unahitaji kuweka. Baada ya hapo nitachanganya tena vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha nitaacha jikoni viungo vipate kukolea vizuri na mboga ambayo ipo jikoni kwa wakati huu. Kisha hapo nimeongezea pilipili hoho rangi zote tatu, ni mchanganyiko wa mapilipili hoho ama pilipili boga. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Hapo nimeweka na chumvi kwa ajili ya kupata ladha nzuri zaidi, na ikiwa unaona chumvi haijakoza basi unaweza ukaongezea, lakini hakikisha hauweki chumvi nyingi ambayo itasababisha kukukera wewe na kumkera mwingineo. Baada ya hapo nimefuatia kuongeza ndimu, nimeweka ndimu moja kama hivyo ambavyo inaonekana. Usiweke ndimu ikawa ni nyingi sana, yani ikawa ni chachu kupita maelezo. Unaweka tu kiasi, na ukiona kwamba bado ndimu haijakukoza vizuri, yani haijakoza vizuri, unaweza ukaweka pembeni. Wakati wa kula basi unakuwa unakamulia kwa juu na inakuwa haina tatizo. Kwa hiyo hapo nitachanganya tena kidogo, halafu nitaacha jikoni ipate yani maji kukaukia vizuri, ni kiasi cha nusu saa, na kisha nitatoa jikoni, nitaweka katika sahani na nitasevu ikiwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Na mpaka kwa muda huu na kwa tayari nimemaliza kupika mchanganyiko wa nyama na mboga mboga. Mpaka wakati mwingine, nawapendeni sana. Bye.